Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Ni ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ndio anaingia eneo hili la Vianzi hapa njia panda, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika siku ya leo. Limeanza leo rasmi siku ya Ijumaa tarehe 7, na ambapo ndio kama hivi ambavyo unaona ni msafara huu wa gari, watu wakiwa eneo hili wamefurika kikweli kweli kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia upande wa ulinzi na usalama, ukiwa uko vizuri zaidi. Namuona Captain Fay, Captain Gamba, lakini bila kumsahau kakangu Hamisi ambao kwa pamoja wako hapa. Na takbira hizo ambazo unazisikia, ni ukaribisho sasa wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anafika kwenye eneo hili sasa la Vianzi mwisho hapa kwa profesa mwenye simu yake, ameshika simu yake, mwenye kupata kumbukumbu zile ambazo mwenye kumbukumbu zake, na takbira hizo zikiwa zinaendelea na kama hivi ambavyo unaona, ni mishemishe hizi sasa za kumkaribisha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika eneo hili la Vianzi njia panda hapa kwa profesa, ambapo leo tarehe 7 mwezi wa 6 ndipo kongamano hili linaanza rasmi. Watu ni wengi kweli kweli, wameitikia wito, watu wameitikia wito, na wana Firdaus TV tuko hapa tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Sauti ambayo unaisikia ni sauti ya Al-Habib Mungia kutokea maeneo haya ya Vianzi mwisho hapa kwa profesa, ambapo muda mchache ujao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atapanda sasa katika eneo hili, na kama hivi ambavyo unamuona endelea takbira zikiwa zinaendelea, ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri eneo hili la Vianzi, na akisalimiana hapa na wazee wa hapa, watu wameitikia wito kweli kweli, kwamba namuona sasa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaelekea moja. Tukae sasa, tukae.
Kaeni chini sasa. Kaeni chini. Shehe ameshafika, na kama ulivyowaambia mwanzo kwamba shehe akiingia hapa, kitendo cha kuingia tukiona kuna watu mioyo yao italipuka, kuna watu mioyo yao itaenda mbio, na tayari shehe ameshaona, na watu kadhaa pale mbele wanagusa kichwa ili kuweza kuwatuliza nafsi zao. Haya, kaeni chini sasa. Shehe kuendelea moja kwa moja. Kaeni chini, kaeni chini. Sheikh Sharifu Firdausi ndiyo yule kijana mdogo tuliyekuwa tukimsubiri kwa hamu. Huyu hapa ameshafika. Sasa tutulie ili tuweze kumsikiliza Sheikh. Karibu sana. Hawa watu walikuwa wakikusubiri wewe kwa muda wote, na sasa umefika, mioyo yao imefarijika. Walikuwa hawana matumaini kama kweli utafika. Naomba huko tukae chini ya burudani kidogo ili shehe aweze kuzungumza. Kabla yake namuomba shehe. Naam, karibu shehe. Huyu ni mshairi wa
Na mtazamaji, huyu ni Fumau mshairi akiwa anaelekea sasa eneo la jukwaa kuu pale, kupanda pale walau kuweza kutoa mistari miwili mitatu tumsikilize Fumau sasa akiwa yuko upande.
hapa yupo na yeye anatamani kutoa burudani. Muda huu atupatie burudani kidogo, huku shehe akijiandaa kusema na nyie.
Kwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi kuona hadhira hii kutokana na muda tumechelewa. Shekhe alisimama pale, msafara ulifungwa, watu walikuwa wanahitaji dua sokoni, lakini tumechelewa. Basi kwa ufupi nitoe shairi moja linaitwa Siwezi. Mwenyezi Mungu ameumba mahaba, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba mapenzi na sisi tunazungumzia mapenzi. Basi acha nitoe beti mbili tatu tu niwakonge mioyo, alafu tu atapanda Sheikh. Bismillah. Moyo umekukubali, hisia zimeridhia, uwe wangu halali jimbo kujimilikia, hata wakinishauri siwezi kukuacha.
Nikisema mimi kukuacha wewe, nasema siwezi, mimi siwezi, mimi kukuacha wewe siwezi. Sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe. Moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe. Raha ya chuma ni kutu, acha nizikwe na wewe. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi wakaroge kwa sangoma, uchawi mafundo saba. Hapa kwako nishakwama, mimi ndo jini mahaba. Nimeshaikata bima kulilinda lako huba. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Nimekufa mahabani, wewe ndo wangu nizika. Sweetie baby my honey, vanilla chocolate. Wewe ndo upo moyoni, hisia umeziteka. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Kama kupendwa maradhi, basi mimi naugua. Nipo hoi sijiwezi, huba limenizidia. Sitibiki kwa irizi wala tiba asilia. Jamani, kupendwa raha na enjoy mimi mwenzenu. Nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90, siku nyingine ni 100. Meseji 190 simu nisipopokea, simu nikipokea mimi aniitahani. Vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani. Jamani, ataniua jefa maskarani. Jamani, kupendwa raha na enjoy mimi mwenzenu. Jazakallah.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huyu ni Fumau Mshairi akiwa amehitimisha hivyo, Fumau Mshairi akiwa amehitimisha hivyo, na main stage yuko pale Shehe Mkumba. Shehe Mkumba ndio huyo ambaye ameleta vibe hiyo, na muda mchache ujao atapanda Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, na mambo haya akiwa yanaendelea hivyo, na msafara huu ukiwa umetoka mbali kidogo, tumesimama karibu vituo vitatu hivi njiani, kila sehemu shehe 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 shehe, watu wanaomba dua, watu wanaomba dua, na ndio maana tumechelewa kufika eneo hili. Lakini basi nikwambie tu ni matangazo haya kutokea hapa Vianzi njia panda kwa Profesa, ambapo ndipo linapofanyika kongamano kubwa la huruma, kongamano la kihistoria. Sasa anaitwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, ni wakati wake huu ambao anaitwa sasa. Shekhe anaitwa, kila mmoja mwenye chupa yake ya maji amekuja hapa kuombea dua watu wa Vianzi.
Mgeukie shoga yako, mwambie udugu, uchawi leo mwisho. Inshallah, bila kupoteza muda sasa namleta kwenu Daktari Sheikh Sharifu Firdausi, tutulie tumsikilize aweze kutuombea dua. Karibu Sheikh, tafadhali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, walillahil hamdu. Takbir!
Billahi minashaitani rajim. Ya Rabbi ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ya Rabbil alamin. Alhamdulillah ya Allah. Al-Fard as-Samad ya Allah, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya Allah. Ilahana ya Allah, Sayyidana ya Allah, Rabbul mashriqain ya Allah, wa Rabbul magharibain ya Allah, bi asmaika al-husna ya Allah, sallimna min al-bala. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Bahtukum ikhwani fi Vianzi. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusaidia baada ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Bado sauti hazijafika hata hapa. Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi watu wa Vianzi, nimeona mwitikio wenu. Mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Niwashukuru kwanza uongozi wa hapa, nimshukuru mwenyekiti, nimshukuru mtendaji, nimshukuru mkuu wa kituo cha hapa Vianzi, niwashukuru wenyekiti wenu wote. Mwenyezi Mungu awajalie kila lililokuwa la kheri. Semeni amin.
Amin.
Lakini pia tumshukuru rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuilinda amani katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Amin.
Nimechelewa leo, ni Ijumaa, nimechelewa msikitini, lakini nikafika Vikindu nikasimamishwa. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwenye kusimamishwa wakasema nifanye dua, nikamwambia nafanya dua, lakini nikamwambia naenda kukamata. Naenda kufanyaje?
Kamata.
Kama una ndugu yako yuko sokoni pale Vikindu, mwambie Sharifu amepita hapa, ametoa nini. Naomba niingie kwenye point, sema insha Allah.
Insha Allah.
Hii ndiyo Vianzi, ndiyo niseme nisiseme? Jamani, kuna watu mpaka hivi hawajaamini. Jamani, Sheikh Firdaus Sharifu ambaye mmezoea kuniona, wakina baba wazee wangu wengine mko hapa, mliniona miaka iliyopita, mko hapa. Jamani, ndio mimi, sio mimi?
Ndio.
Au ni mwenu, mmenitizama, mmeniona, sio mimi?
Ndio.
Nimekuja kwa ajili yenu, semeni inshallah.
Inshallah.
Wewe kama unaona unachelewa, basi unaweza ukaenda nyumbani kwenu ukapika, lakini ina haja gani kila siku wewe unapika chakula unashindwa kukila? Majumba hayakaliki. Naomba ukae na mimi, mnaosikiliza kwenye redio moja kwa moja, mnaotizama kwenye TV, basi na nyie nitakuombeni. Semeni amin.
Amin.
Ndugu zangu, mimi nimetembea sana, sijisifu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yule mzee aliyosimama akasema ana ndevu ndevu za rangi, yule ananijua vizuri. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na yule pale Zawiani ni mlezi wangu, mimi natoa mawaidha nikiwa nimebeba juu ya mabega. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mimi nimetembea nchi takriban 20. Nasema semeni inshallah.
Inshallah.
Hakuna sehemu ambapo kuna wachawi kama Vianzi.
La ilaha illallah.
Kabla sijaenda mbali, naomba nipige saruti. Yaani Vianzi hapa hata mtoto wa miaka 7 anaroga kweli.
Allahu Akbar.
Hapa Vianzi wachawi ni wengi kuliko kuku. Hapa Vianzi uvuki nyumba 3 4, ila nyumba 4 zote zina misukule na madondocha.
Allahu Akbar.
Naomba uwe serious unayekuja, sema amin.
Amin.
Hapa walishaikuja mashehe wakauza mafuta ya uongo, wakaambia sijui wanafanya, wakawafanyia vitu watu, mkajinyima hamjala katika majumba yenu, mkaja sijui kununua vitu, alafu hamna mlichofanikiwa. Uongo kweli? Siko mimi kama hivi.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mimi siko kama hivyo. Nimekuja ukamata kamata misukule. Na leo nimechelewa. Hapa Vianzi kuna uchawi. Kesho mapema naenda kufukua fukua humu. Sema amin.
Amin.
Naomba weka maji yako chini kwanza. Wasioolewa nitawapa siku 4 mtaolewa.
Amin. Amin.
Msiokuwa na kazi mtapata kazi kabla ya wiki moja.
Amin. Amin.
Weka maji chini. Nyosha mkono wako. Sijakuona, nyosha mkono kule. Nyosha mkono. Nyosha mkono, bado sijaona. Nataka nifanye dua dakika 5. Nyosha mkono hata kama uko nyumbani. Watoto nyosha mkono. Mkono mmoja kulia, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Nyosha mkono wako kabla Mwenyezi Mungu hajautia maradhi mkono. Nyosha, Mwenyezi Mungu auone mkono. Waliokuwa na shida tu ndio wanyoshe mkono. Ambao wana shida, na hapa uzuri wenu mpaka wachawi wamekuja nimewaona. Leo sitowatoa, kesho nitawatoa, nitawanyoa hapa. Niwatoe nisiwatoe? Sauti bado sijazisikia hizi. Niwatoe nisiwatoe?
Watoe. Watoe.
Kama una mwenzako hajanyosha mkono, mwangalie jirani yako ameonyesha mkono. Kinywa chako. Mimi nataka nikione wewe. Nimesikia kuna mtu mmoja anaitwa Profesa, yuko wapi yule? Profesa yuko wapi? Nimesikia Profesa yuko wapi wa hapa? Profesa njoo. Mwenyekiti wa vitongoji hapo mlipo, Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Wazee wa Vianzi mpo ampo? Wazee huko, wazee wakae kwenye viti. Profesa sijamuona. Mpe habari zangu profesa. Profesa wewe unani mzee wangu. Mashallah, bana jukwani, siogope profesa. Wewe ni wangu na wachawi wa hapa mumfuateni mnye muone cha mtema kuni. Sababu ameniambia usiku ameanza kufuatwa fatwa. Sasa wale mliomfuata ishieni hapo. Mimi sijaja kudhalilisha mtu na nimemwambia polisi pale. Sijaja kudhalilisha mtu. Ile ukitaka kudhalilika nitakunyoa. Nitakunyoa. Leo asubuhi kwangu nimemnyoa mchawi. Mliona status zangu, nimemnyoa mchawi. Nimeona asubuhi. Profesa, mimi uliona wapi?
Mimi nakumbuka takriban kama miaka 18 niliwahi, kwanza nilikuwa mfanyabiashara mkubwa. Nilikuwa napiga ruti za kwenda nje.
Ukaniona wapi?
Bujumbura Buyenzi pale.
Allahu Akbar. Aliona Bujumbura Buyenzi. Kweli Mwenyezi Mungu ni mwema wallahi. Tungelikuwa tumefanya na ubaya ungelipokea. Utaenjoy. Kaa, ngoja nikutafutie wachawi hapa hapa leo leo. Nyosha mkono juu. Sema subhanallah. Bado sijasikia. Sema subhanallah. Wakina baba sijasikia na wakina mama huko nyuma madukani. Sema subhanallah. Weka ongeza mkono wa pili, Mungu akuone. Kuna shida. Sema subhanallah. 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 Kila mwenye simu yake awashe tochi. Washa tochi. Mimi hapa nataka nikuoneshe vitu. Sema amen.
Amen.
Washa tochi yako, Mungu atuone kwamba tuko hapa.
Amen, amen.
Bwana taa, bwana vyombo, tuzimie taa. Nataka ujue kwamba uwanja umejaa. Bwana vyombo, nataka nisione taa, nione taa za hawa watu. Sema subhanallah. Vianzi bado, nataka uwashe simu yako tochi, wacha. Sema subhanallah. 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 Subhanallah.
Haya ni maneno ya kujikurubisha kwa Allah. Sogea huko kijana. Subhanallah. Subhanallah. Weka simu juu, weka simu juu, weka tochi juu. Weka tochi juu. Subhanallah. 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 Naomba maneno haya yatamke kwa yakini, yatamke kwa kuumia. Nataka uache kuteseka kuanzia leo. Sema amin.
Amin.
Subhanallah. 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 Sema ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, saa hii tunaelekea kwako. Huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Ee Mwenyezi Mungu, simu yangu hii, simu yangu hii ikapokea habari njema, walio ni broko wakanipigie, walioniahidi wakanipigie simu ya kunitimizia ahadi, walionisahau wote wote wanipigie simu ya kunilipa. Ee Mwenyezi Mungu, walionisahau wote, naomba kuanza hivi sasa, naomba kuanza hivi sasa nikapate simu za habari njema, roho zote za mauti, za kichawi, za kishirikina, Ee Mwenyezi Mungu kazivunje, Ee Mwenyezi Mungu kazibatilishe. Inna Allah sayabtur. Shika maji yako mkononi, unaweza kutuashia taba na vyombo. Tazima mama, utapigiwa simu ya ndoa, sema amin.
Amin.
Sijasikia, sema amina tena, sema amin.
Amin.
Sema ungua moto,
Ungua moto.
Naomba sema ungua moto, ungua moto,
Ungua moto.
Naomba ukae, naomba tukae, au wakamatwe waletwe mbele. Vijana wa patrol, kamateni mlete huko. Naomba watu wakae, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na muadhara wangu, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kamateni yule mlete huko.
Ya Allah.
Hatoibiwa mtu simu, hatoibiwa mtu wala hatokatwa mtu kiwembe. Hili ni kongamano la amani. Sema amani.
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 Sisi rais wetu ni nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Hivi nyinyi mnampenda Mama Samia kweli? Rais wetu ni nani? Mama nani?
Jalla jalaluhu ya Allah.
Au nifunge kongamano mimi? Nifunge leo?
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.